And this one is how to be the question, jinsi ya kutengeneza maswali. We start with the word was or were, right? I, he, she and it, we start with the word was. You, we and they, we start with the word were. Then not, was not I, was not he, was not she, was not it, were not you, were not we, were not they. T, Q, N, S and J, we say you. Were not you, were not we, were not they. Ili kukamilisha kuuliza swali, je, hakuwepo? Kwani hakuwepo? Akiwa ni hakikuwepo, hakikisha unaweka pale place, eneo. Weren't you at work? Je, hakuwepo kazini? Weren't they inside? Je, hawakuwepo ndani? Wasn't he in with you? Je, hakuwepo na wewe? Right? Kama kawaida kuna tuna contraction. Contraction yenyewe huwa inafanyika kwa kuondoshwa the word au and then we put here apostrophe. Right? So wasn't, weren't, wasn't, weren't, wasn't I with you? Je, sikuwa na wewe? Weren't you with her? Je, haukuwepo pamoja naye? Right, hivyo ndivyo jinsi ya kusema sikuwepo na maswali yake, jinsi ya kuuliza kwani haukuwepo katika hali ya kawaida na contraction. No contraction as I told you kwamba native huwa wanatumia sana contraction than complete form. So ili iweze kuwa vizuri katika kuzungumza, huwa unaongea naturally, use contraction.